Siku zote ni madhara ya hofu. Hofu inapindua mantiki, ina dethrone reasoning. Yaani ubaya wa hofu ni hii, inafanya akili haiwezi kufikiri vizuri, haiwezi pima kilicho kweli na cha uongo. Siku zote hofu inapindua akili ya mwanadamu, uwezo wa kuchuja mambo unatupwa nje. Na wakati wa hofu, maamuzi yanayofanyika huwa ni maamuzi ya mihemuko tupu, haina ukweli kabisa. Akili huwa imepinduliwa, hofu imesimama. Siku zote kama kuna hofu, hakuna imani. Kama kuna imani, hakuna hofu. Kwa hiyo hofu ni kinzani ya imani. Imani ikitajwa, hofu hakuna. Kwamba ni simba ameandaliwa kwa ajili yetu, hakuna hofu. Kwa sababu ya nini? Imani. Na ndio maana ile Waebrania 11 inazungumzia orodha ya watu wa imani, na unaona waliopitia makali ya upanga, kuliwa na wanyama, kuunguzwa moto, kufanywa kwa msumeno, kufanywa hiki na kile, lakini unaambiwa kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Tena anasema wote wakafa kwa imani, kwa imani. Yaani imani ina jeuri, haijui simba, haijui moto, haijui silaha, haijui chochote. Ukileta hivyo vyote, leta imani. Ndio maana Paulo anasema kwa Efeso, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo katika hiyo mnaweza kuzima mishale yote ya yule mwovu. Sio miwili tu, yote yote ya yule mwovu. Ukileta imani, leta kila aina ya mshale wa shetani atakaoleta, leta kila mshale, imani itazima. Utoke jangani, imani inazima. Na ndiyo maana Paulo anaandika katika orodha, sasa imesalia imani, kisha tumaini, kisha upendo. Yaani imani ndiyo foundation, ndiyo msingi. Wakati huo Petro kwenye orodha ya ule ukuaji wa kiroho anaanza pia na imani. Kwenye ile Petro anasema katika imani yenu tieni na wema, katika wema wenu tieni na, anaorodhesha, yani vyote vinakuja juu ya imani. Yani Ukristo unaanza na imani, halafu vingine vyote ndivyo vije vinabebwa na imani. Na kwa nini imani iko vile? Paulo anawaandikia Waefeso ile 2:8, kweli tumeokolewa kwa neema, lakini ni kwa njia ya imani. Neema ni mkono wa Mungu wa kufikia mwanadamu. Imani ni mwitikio wa mwanadamu wa kukamata neema ya Mungu. Yaani tunaokolewa sio kwa kuona, ni kwa imani. Ndio maana Biblia inasema chochote kisichotoka katika imani ni dhambi. Ndivyo anavyosema kwenye Warumi sura ile ya 14:23. Kama hakuna imani, chochote kinachotendeka nje ya imani ni dhambi. Na imani ni nini? Tunajua ile Warumi 10 mstari wa 17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mchungaji Semba. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno ndio linaloweka imani, sio sayansi, sio mathematics, sio saikolojia, sio habari ya physics, sio habari ya sosiolojia. Yaani dunia hii yote pamoja na maeneo yote tunayojifunza shule hayawezi leta imani. Ninaeleza hivi kwa sababu mara nyingi hofu inapokuja tunakimbilia saikolojia, tunakimbilia sosiolojia, tunakimbilia elimu za dunia, tunakimbilia hiki na kile. Hofu inaangusha reasoning. Ndiposa Biblia inaeleza sio tu imani hiyo inatoka katika kusikia neno la Kristo, lakini Ibrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika.
Haikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Yaani imani haihusiki kabisa na macho. Imani haitembezwi kwa macho. Yaani haina ushahidi wa macho, haipati ushahidi wa hela akaunti ya benki, haina ushahidi wa kupona saratani. Yaani imani ukiwa na saratani, imani inapuuza saratani.
Amen.
Kama huna hela, imani inapuuza hela.
Amen.
Kama unapelekwa kwenye moto, imani inazuia na kanyaga moto. Hii ndiyo inasema ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana.
Amen.
Wakati inafumba macho haya yasione, angalia kitu kimoja cha pekee. Katika Ibrania 11 mstari wa 6 inasema, yeye amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yuko.
Yeye
Na ameanza akasema, pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo, na kwamba huwapa thawabu wafanyao nini?
yuko. Wamtafutao.
Wamtafutao. Sikiliza hapa, hili fungu la Ibrania 11 mstari wa 6 ndiyo inayoweka muhuri kuhusu imani. Naomba usikize vizuri. Nini hasa maana ya imani? Ile inaitwa definition, tafsiri ya kibiblia. Imani ni nini? Imani ni hivi: wakati macho hayaoni, masikio hayasikii, mikono haiwezi kupapasa ikaona, kuna kitu kinaitwa imani. Imani inasemaje? Yuko Mungu.
Amen.
Mungu anaishi. Ndio utaona wale vijana wa Kiebrania watatu waliona Nebukadreza kwa macho na jeshi lake, wakaona tanuru na ukali wa moto, na walipotikiswa wale vijana wakasema, hatuna haja ya kukwambia, Mungu wetu aweza kutuokoa na tanuru na mkono wako. Walichosema ni kwamba hata sasa Nebukadreza, Mungu yupo na ana uwezo wa kuokoa. Kisha mstari wa 18 sura ile ya 3 ya Danieli wakasema, la, kama atachagua kutotuokoa sisi tumechagua kutosujudu.
Amen.
Tumechagua kutosujudu. Yaani imani ina jeuri, haijui Nebukadreza, haijui tanuru la moto. Usicheze na jeuri ya imani. Ina maana imani ina sehemu kubwa mbili. Moja, inaeleza Mungu anaishi na ana uwezo wa kuokoa. Mbili, sehemu ya pili ya imani, ikiwa Mungu amechagua kutofanya kuingilia kati ili kisiteketee maisha yangu, nimechagua kujisalimisha. Imani inatambua Mungu yupo, ana uwezo wa kuokoa. Kama hawezi kwa wakati huu, kazi ya imani ya pili ni kujisalimisha. Maana yake nimekabidhi vyote kwa Mungu. Hii ndiyo jeuri ya imani, na kwa sababu hiyo peke yake ndiyo tu tiba ya hofu ya maisha haya.